Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua taarifa mbalimbali upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Cha msingi na cha muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii, lakini pia usisahau hata kushare ili wengine pia wapate nafasi ya kufahamu taarifa hizi kwa kina zaidi. Na moja ya taarifa tulizoko nazo ni juu ya msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameacha bila maoni kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kuhusu utaarifu wa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaodaiwa kutumwa katika mkoa wa Kursk kujiunga na mapigano nchini Ukraine katika siku za usoni. Anasema, sina cha kuongeza kwa kile tulichosema hapo awali juu ya swala hili. Hapo awali Blinken alisema kuwa wanajeshi 8,000 kati ya 10,000 wa Korea Kaskazini wanaodaiwa kuwa katika eneo la Urusi walikuwa wamehamishwa hadi mkoa wa Kursk, lakini walikuwa bado hawajahusika katika operesheni za mapigano dhidi ya jeshi la Ukraine. Alisema kuwa Marekani ilitarajia hili kutokea katika siku chache. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alidai kuwa wanajeshi hao walikuwa wamevalia sare za Kirusi na walipewa vifaa vya Kirusi ambavyo inadaiwa ilionyesha kuwa Urusi ilikusudia kutumia vikosi hivyo vya kigeni katika operation za mstari wa mbele dhidi ya Ukraine. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ameidhinisha msaada mkubwa kwa Urusi na watu wake mara tu operation maalum ya kijeshi ilipoanza bila kujali mtu yoyote. Waziri wa mambo ya nje wa Korea Kaskazini Choi Son-hui amesema wakati wa mazungumzo na mwanadiplomasia mkuu wa Urusi Sergei Lavrov. Anasema operesheni hiyo maalum ya kijeshi ilipoanzishwa, mwenyekiti wa mambo ya kitaifa wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alituagiza kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi na watu wa Urusi katika vita vyao kwa msingi endelevu na wenye nguvu kuhusu mtu yeyote. Choi Son-hui amesema Pyongyang haina shaka kuwa jeshi la Urusi likiongozwa na Rais Vladimir Putin litashinda katika operesheni hiyo maalum ya kijeshi, na wangependa kuthibitisha tena uhakikisho wao kwamba watasimama kidete na watu wa Urusi kila wakati hadi ushindi, alihitimisha. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi 44 kwa silaha za uhakika na drone katika shabaha za kijeshi za Ukraine na kukipiga kituo cha afisa mkuu wa Kiukraine cha mifumo isiyo na rubani wiki iliyopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Mnamo Oktoba 26 hadi Novemba 1, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilitoa mashambulio 44. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi. Nikikutoa nje ya uwanja wa kivita, Waziri Mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban anasema kuwa Umoja wa Ulaya unakataa mawazo yanayolenga kufikia usitishaji vita nchini Ukraine. Kulingana na yeye, Urusi na Ukraine zinaamini kuwa wakati uko upande wao na hazitafanya juhudi za kusuluhisha mzozo huo, kwa hivyo masharti ya hilo yanahitaji kuundwa katika ngazi ya kimataifa. Anasema, nimeweka wazi kwa watu wa Europeans kwamba tunahitaji kuingiliana na China, kuanzisha mawasiliano kati ya Zelensky na Putin na kuunda mazingira ambayo baadhi ya misimamo itaibuka mapema au baadaye, ambayo itawezekana kuhakikisha usitishaji wa mapigano na kufanya makubaliano ya amani. Nilitaka kuunda mazingira kama haya lakini nilishindwa kwa sababu AU ilikataa tu yote, lakini AU ilisema hakuna nafasi, wanataka kuendeleza vita na kuishinda Urusi, Orban alikiambia chombo cha habari cha AUF1 cha Austria. Vile vile, kwa kuhofia kwamba Krasnoarmeysk, Ukraine wanaita Pokrovsk, haijapotea, wanajeshi wa Ukraine sasa wanajipanga kutetea mkoa wa Dnipropetrovsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kupitia Channel 1. Namnukuu, vikosi vyetu vinasonga mbele kutoka kusini na sasa viko umbali wa kilomita chache kutoka Krasnoarmeysk. Kulingana na intel yetu, adui tayari anaanza kuunda safu ya ulinzi katika mkoa wa Dnipropetrovsk. Hii ni ishara kwamba hawana imani kwamba watafanya hivyo. Shikilia jiji la Krasnoarmeysk. Aliongeza kuwa kuingia na kutoka kwa Krasnoarmeysk kumezuiwa huku wanajeshi wa Ukraine wakijiandaa kuulinda mji huo. Vile vile, takwimu za awali zilionyesha kuwa uharibifu kutoka kwenye shambulio la hivi karibuni la Ukraine kwenye jiji la Berdyansk ulifikia rubo milioni 1,288,000 sawa na dola 13,200, maafisa wanasema. Wanasema uharibifu wa awali wa shambulio hilo ulifikia milioni 1,288,000 ambapo 90% itatumika kuweka tena vioo vya dirisha, kwani uharibifu mwingi ambao tayari umehesabiwa ni kutoka kwenye madirisha yaliyovunjika. Mnamo Oktoba 31, vikosi vya Ukraine vilishambulia Berdyansk kwa ndege 10 zisizo na rubani na kuharibu miundombinu ya bandari ya biashara ya Berdyansk, duka la maua na nyumba ya familia moja. Pia mwanamke mzee aliuawa, mwili wake baadaye ulitolewa chini ya vifusi. Moja kwa moja ni kupeleke katika mkoa wa Kursk, ambapo huko taifa la Ukraine lilifanya uvamizi wake tarehe 6 Agosti 2024, na tangu wafanye uvamizi huo wanajeshi wa Ukraine wengi wameonekana kuuawa. Na vikosi vya kijeshi vya Ukraine inaelezwa kwamba vimepoteza zaidi ya wanajeshi 250 katika eneo la Kursk katika siku iliyopita, ikiwa na maana Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 28,850 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Vile vile wachunguzi wa kijeshi wameanzisha uchunguzi wa uhalifu dhidi ya wanajeshi wa Kiukraine waliohusika kwenye shambulio kwenye eneo la Monaster katika mkoa wa Kursk, vyombo vya kijasusi vimesema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika eneo la Donetsk People's Republic huko ni kwamba takriban wakazi wote 341 wa Jamhuri ya Watu Donetsk walioachiliwa kutoka kwenye utumwa wa Kiukraine wakati wa operesheni maalum ya kijeshi waliteswa. Mtetezi wa haki za binadamu wa Jamhuri Daria Morozova anasema. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu bunduki ya kivita ya Ukraine na ndege isiyo na rubani ya Lancet ya kamikaze katika mkoa wa Sumi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Vile vile kwenye eneo la Donetsk People's Republic ni kwamba wanajeshi wa Ukraine walichimba kila walichoweza wakati wakitoroka Selidova katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ikiwa ni pamoja na nyumba za watu binafsi na majengo ya ghorofa. Chanzo katika mashirika ya usalama kinasema, kulingana na vikosi vya usalama, kutengua mji huo kunaweza kuchukua hadi miezi kadhaa. Mnamo Oktoba 29, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Selidovo kama matokeo ya shughuli zilizofanikiwa za uundaji na vitengo vya kijeshi vya kituo cha vita cha Urusi. Uwezekano unaongezeka wa amri ya kijeshi ya Ukraine inayofanya uasi. Alexandra Dolmatov, afisa wa Ukraine aliyekamatwa, anasema yeye ni kamanda wa kikosi cha tatu cha kampuni ya tatu kwenye kikosi cha 120 cha brigade 113 ya ulinzi wa wilaya ya Kiukraine. Kama baadhi ya sababu kuu, Dolmatov alitaja matibabu ya kikatili ya wafanyakazi, hasara kubwa na ukosefu wa mawasiliano kati ya vitengo. Alisema wanajeshi wamekatishwa tamaa na hasara zisizoweza kurejeshwa zinazoongezeka pamoja na idadi ya waliotoroka. Vile vile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba alisafiri hadi mji mkuu wa Iceland akisukumwa na nia kupata uungwaji mkono kutoka kwa mataifa ya Ulaya Kaskazini kukataa mpango wa amani wa Donald Trump iwapo atashinda uchaguzi wa rais wa Marekani. Alexandra Dubinsky, mbunge mwenye nia ya upinzani, anasema ziara kaskazini mwa Ulaya ilikuwa ni jaribio la kutafuta rasilimali mpya kuchukua nafasi ya usaidizi wa Marekani, Dubinsky aliandika kwenye Telegram. Kulingana naye, Zelensky na mkuu wake wa jeshi wanatafuta wafuasi ili kusema hapana kwa mpango wa amani wa Trump. Dubinsky anaamini kwamba Zelensky na Yermak hawaoni mustakabali wao wenyewe punde tu mzozo huo utakapomalizika. Ndio maana wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kuwa hautaisha. Hapo awali Zelensky alitambua hatari kwamba Marekani ingemaliza uungaji mkono kwa Ukraine ikiwa Trump atashinda uchaguzi. Aliongeza kuwa Kiev ilikuwa na mpango wake wa ndani. Zelensky pia alidai kwamba ikiwa Washington itaacha kuunga mkono Kiev, nchi za AU zitachukua misheni hiyo. Vile vile, washirika wa NATO hawana uamuzi wa kutuma msaada wa ziada kwa Ukraine kwani wanahofia kuongezeka kwa mzozo huo, Bloomberg imeripoti. Hali ya kukata tamaa inazidi kuenea nchini Ukraine kuhusu mwenendo wa mzozo, kwani matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani unaofanyika Novemba 5 yanaweza kumaanisha Kiev italazimika kukubaliana na masharti ya amani chini ya hali mbaya, kulingana na vyanzo. Kulingana na ripoti hiyo, hali ya kukata tamaa inaanza kuikumbatia Ukraine kwa upana zaidi, huku Urusi ikipata mafanikio na kusonga mbele kwa kasi zaidi kuliko wakati mwingine wowote mwaka huu. Ikiwa Kiev itakataa kukubaliana na hali mbaya, inaweza kukabiliana na matarajio ya kupigana dhidi ya Urusi peke yake. Hiyo ni kwa sababu Donald Trump, mgombea wa chama cha Republican katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani, amesema kuwa atamaliza mzozo huo haraka ikiwa ataichukua tena ikulu ya White House. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Misaada ambayo Umoja wa Ulaya inatoa kwa Ukraine inatosha tu kuiweka Kiev sawa na haitoshi kuishinda Urusi. Jenerali Christopher Gomart, naibu mwenyekiti wa kamati ndogo ya usalama na ulinzi ya bunge la Ulaya, anasema Ulaya inakosa rasilimali za kuhakikisha ushindi wa Kiev. Kwa hakika tunaunga mkono Ukraine katika hali ya kutoshinda, tukipatia misaada ya kutosha ambayo inafanya uwezekano wa nchi kuendelea kuishi, lakini kamwe haitairuhusu kushinda. Mjumbe wa bunge la Ulaya ambaye alikuwa sehemu ya wajumbe waliotembelea Kiev mwezi Oktoba aliandika kwenye jarida la Ufaransa la Le Point. Kulingana na yeye, Ukraine sasa inajikuta pembeni huku kukiwa na ukosefu wa rasilimali barani Ulaya. Zaidi ya hayo, hali inafanywa kuwa mbaya zaidi na mgawanyiko ndani ya AU juu ya jinsi ya kutafuta njia ya kutoka kwenye mzozo. Ukweli ni kwamba Ulaya haina umoja na uwezo wa kuivunja Urusi. Akizungumzia uungaji mkono wa Washington kwa Kiev, mbunge huyo alisema kuwa Marekani haioni Ukraine kama kipaumbele cha kimkakati kwa sababu lengo lake lilikuwa Asia. Marekani inaweza kujiondoa katika mzozo wakati wowote, Gomart alisema. Kwa maoni yake, kama Washington itaacha msaada kwa Kiev, itaiharibu Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, raia wa Ukraine hawataki kuendeleza mzozo na Urusi na kupinga sera ya Volodymyr Zelensky, lakini Marekani imepiga marufuku uchaguzi wa rais nchini Ukraine kuendelea kuutumia kwa maslahi yake binafsi. Mtaalamu wa masuala ya kisiasa na usalama wa Iran Profesa Ruhollah Modaber anasema watu wa Ukraine kwa sasa wanashikiliwa mateka na Marekani. Washington imepiga marufuku uchaguzi huru nchini Ukraine, ikitambua kwamba raia wengi hawataki kuendeleza vita na Urusi na wanataka kubadilishwa kwa Volodymyr Zelensky ambaye amekuwa ofisini tangu Mei 20 kinyume na katiba ya Ukraine, chanzo kilisema. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.